Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhanikiza Bunge Bonanza, lakini kuwatia nguvu na kuwashika mkono na kurejesha kwa wabunge ambao wamekuwa wakituunga mkono kwenye juhudi zetu za maendeleo. Tumeshiriki michezo mbalimbali ikiwemo riadha, mpira wa pete, magunia, kukimbiza kuku pamoja na mchezo wa mpira wa miguu. Na furaha yetu ni kuona tumepata ushindi katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu msimu uliopita tulipoteza kwa penalti kwenye mpira wa miguu. Mwaka huu tukasema iwe iwavyo, lazima tulipize kisasi na tupate ushindi katika mpira wa miguu. Tumekuja hii leo tumewekeza nguvu kubwa na hatimaye tumepata ushindi wa magoli 4-0. Ni ushindi mnono ambao tuliutarajia kulingana na maandalizi yetu, lakini tuliwaambia wachezaji wa Wekundu wa Mjengoni ya kwamba hii kwetu sio mechi ya kirafiki, ni mechi ambayo tunaitolea macho na tunahitaji kushinda. Kwa hiyo tundeni tukapambane tushinde, na hatimaye tumeshinda. Lakini huu ni mwaka wa Simba Sports Club, kila kitu ni Simba Sports Club. Yani huu ndio ule mwaka ambao unapanda mchicha unavuna matembele. Kwa hiyo tunapoongoza kwenye ligi kuu ya NBC, tunapaswa kuongoza kwenye ligi kuu ya wanawake, tunapaswa kuongoza kwenye michuano ya Afrika, tunapaswa kuongoza kwenye Bunge Bonanza. Popote pale ambapo Simba Sports Club inatia mguu wake, tunawajibika kuongoza kwa sababu huu ni mwaka wetu.
Mara baada ya mchuano huu wa wanaume Simba na Yanga, tunawaalika sasa wanawake msogee pia kwa ajili ya kuchuana.
Msemaji wao kakimbia.
Kuvuta kamba, tug of war.
Wamekimbia wote. Mara nyingi tunapokuwepo sisi Simba Sports Club, hakuna mtu mwingine anaweza akatia mguu, na bila shaka walishaona wangekuja kupata fedheha.
Wanawake pia mjiandae, na wale wapiga danadana naomba mwende katikati ya uwanja muda huu. Nataka tumalize kabisa saa 6 kamili tuwe tumeshamaliza shughuli zote, hata kula tuwe tumeshakula.
Just imagine unakuja alafu unakula goli 4, maana yake ni kwamba umedhalilika pakubwa.
Hizi nne zitahamia Tabora.
Ndio mpango wetu. Tutoke hapa twende Tabora, twende tukacheze mechi dhidi ya Tabora United. Tunafahamu ya kwamba utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini sisi tumejiandaa vizuri kwenda kupata ushindi. Kikosi kimeshawasili Tabora leo asubuhi, na jioni ya leo kitafanya mazoezi yake ya kwanza na ya mwisho katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na baada ya hapo tunaelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Tunaomba mashabiki, watazamaji, naomba msivuke huo mstari wa hilo zege,
Labda turudi kidogo kwenye faini ambayo mlipigwa na CAF.
yaani mwe nyuma ya hilo zege.
Mlikuwa mnachangisha, imefikia wapi
Wanaokuwa mbele tu huku ni makocha na hizo timu.
Imefikia milioni 67 kama sikosei, na zoezi tumeshalifunga. Baada hapo tunawatangazia wanasimba kiasi kilichopatikana, tunaendelea na mambo mengine.
Kiasi kilichobaki?
Simba Sports Club itaongezea.
Sawa, Ahmed, tunakumbuka kulikuwa kuna ile kuchangiana kwa timu zote hizi mbili na ilikuwa inaongozwa na Azam TV kama sikosei, mlikuwa mnashindana vipi?
Swali la zamani sana kaka. Uliza maswali current baba.
Ahmed Ally, kuelekea mchezo dhidi ya Tabora, tunaona Tabora wana hamasa hali ya juu sana, wameweza kuahidiwa bonasi pamoja, waandishi wa habari wa kule wamechangiana, wametoa bonasi, wamechangia timu.
Wamechangia timu.
Wewe hii kwako unaichukuliaje? Na pia kwa nyie upande wenu Simba, je, mna bonasi yoyote ambayo mmeiandaa kwa wachezaji wenu watakaoshinda mchezo huu hapo kesho?
Kwanza ni hamasa nzuri wanaifanya Tabora kwa ajili ya kuipa uhai timu yao, na mimi ningewashauri hamasa kama hizi wazifanye kila mechi, ili mkoa wa Tabora, unajua Tabora ina historia kubwa sana na mpira wa miguu ama na michezo kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri timu yao wakaitunza. Kama wamechangiana basi utaratibu huo wa kuichangia Tabora yao uendelee na sio kwa mechi hii, kwa sababu kwenye ligi kuna mechi 30. Sasa kama utatoa mishipa kwenye mechi moja, maana unaweza ukapata ushindi wa mechi moja alafu ukakosa ushindi katika mechi nyingine, utashuka daraja.
Kuna mtu nong'oneza hapa anaambia kanda mbili,
Ziko timu nyingi zenye za aina hiyo, mtu kama Mbao FC alikuwa na hulka kama hiyo, na timu nyingine zilikuwa na hulka kama hiyo, lakini baadaye zikapoteana.
lakini namhakikishia kwamba kama Simba katafuna kanda mbili, inawezekana kwenda chooni akapata matatizo.
Ni vema hiyo support ikawekwa kwenye kila mechi, kwa sababu kila mechi ina thamani ile ile ya pointi 3. Of course kuna thamani kubwa ukiifunga Simba ama ukipata sare dhidi ya Simba, lakini haitakusaidia kitu kama utakuwa haujashinda michezo mingine.
Waliorusha
Sema hivi kwa ajili ya kutafuta huruma kuelekea katika mchezo wetu, lakini anajaribu kwa sababu mimi ndio mwenye hii nchi na mimi ndio mkuu wa mpira wa hii nchi.
tufe, ndugu Chagaga, Ana Kleti, Bi Ana Kleti.